Diamond Platnumz ameshare upendo kwa Zari the Boss Lady pamoja na mumewe Shakib, kwa maana ya akifurahishwa na namna ambavyo Zari the Boss Lady pia amelipokea jambo la Diamond Platnumz. Sijui unanielewa kweli wewe. Kuna watu wanasema mambo yameanza upya, pendo limerudi kama zamani. Kwenye jumbe za watu wengi pia nimeona kuna washikaji wengi sana wanasema da, sasa hivi sasa hapa kuna namna mambo yanaweza yakarudi kama zamani, but sio kesi hii. Pia mimi imenipa raha sana kuona watu wanapendana, watu wapo kama zamani, si ndio? Mambo yanakwenda safi kabisa. Unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, kwa comment click ndugu zenu, twende sawa, ikiwa ni Januari na sisi tunaimaliza hivi kwa staili kama hii hapa, tukiwa na energy pia ya kutosha, nguvu ya kutosha. Unaweza pia kuniandikia ujumbe that told you, tukawa tunaenda sawa tu mimi na wewe. Sehemu imeandikwa comment click bandugu zeni, tuko na enjoy ile kinoma noma. Kwenye mitandao ya kijamii this time round, mara ya mwisho pia nakumbuka bana, da kweli Zari aliahidi, alionekana amegeuka mbogo sana mpaka watu wakasema sidhani kama Zari pamoja na Diamond Platnumz watakuwa na ushikaji kama zamani kutokana na mitikasi ambayo imetokea ile kipindi cha kina Fontana. Baada ya Fantana kusema hivi, alikuwa anaitwa Fontana kusema Diamond Platnumz alimwambia kama Zari the Boss Lady amekuwa anamsumbua, kwa maana ya amekuwa akimtaka Diamond Platnumz wazae mtoto mwingine, na Zari akasema Simba hunipati ngo, yani siwezi tena kukuzalia mtoto mwingine. Lakini baadhi ya wadau wakasema sio kwamba huwezi kumzalia Diamond Platnumz mtoto mwingine, hata ukitaka utaweza kutokana na age go. Sema age is gone bana, sio kesi, mambo ni mengi sana. Hope pia leo utaenjoy kwa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz, lakini pia nimeona Zari the Boss Lady ameandika ujumbe wake kwenda kwa Diamond Platnumz, na moja kati ya jambo lililompa raha ni ngoma mpya iliyotoka kati ya Diamond Platnumz, Babylon Bees, Mr Blue pamoja na Jay mwenye melody zake. Ayeye. Sema kwenye ujumbe alioandika Diamond Platnumz, da mwanaitwa na roho ngumu sana huyu, da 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 da, sio kesi bana. Hii ichukue pia we kama una ex wako mmezingwana na nini, jifunze namna ambavyo Diamond Platnumz anapeleka mitikasi, maybe inaweza pia ikakusaidia. Yani hizi jealous zinaweza zisisaidie jambo lolote bana. Diamond Platnumz kwenye Instagram account ya kwake akiwa amepost video ya Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz mpya unaitwa Mapoz. Humo ndani nimekujuza Babylon Bees, bila kumsahau Jay Melody. Diamond Platnumz ameshare na kusindikiza na ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Anasema hivi, Diamond Platnumz ameandika ujumbe akisema, Mama T Zari the Boss Lady anakuambia penzi analolipata kwa Shakib Cham ambaye ndiye mumewe huyu tunamjua, alimvishana pete ni kilo 150, vile anapata raha visa bina, mtamwambia nini? The Boss Lady mzungu wa roho. Song linaitwa Mapoz, link in bio. Ulitegemea kuliona hili kweli? Lakini wakati huo pia Zari the Boss Lady kwenye akaunti ya kwake ameshare akiwajuza pia Watanzania kwamba Baba T ameachia ngoma jipya jamani. Nendeni mkalitazame kule, akiwa amesindikiza pia na ujumbe mzuri pale chini akielekeza namna ambavyo ngoma inapatikana. Lakini pia moja kati ya ngoma nzuri ameandika Baba T featuring Mr Blue. Lakini pia bila kumsahau Jay Melody. So Zari sasa hivi bana ana support biashara ya Baba Tombo, maanake hii ndio inaleta pia pesa pale kwa kina T zile za matumizi, unaona anatanua na Shakibu. Ni wazi kwamba ni moja kati ya ujumbe ambao umevutia watu wengi sana kwa mara ya kwanza baada ya Simba kufanya hivyo. Nimekujuza pia kwamba Zari hajakaa kinyonge, yeye pia amekupa link na unavyoweza kuupata wimbo huu hapo. Lakini pia nikujuze tu kuwa hii time wakati Simba anashare huu ujumbe kwenye Instagram account ya kwake, tayari Zari the Boss Lady tayari Diamond Platnumz yupo South Africa SA, kwa maana ya kila kitu kiko bomba bombastic. Ndio maana kuna watu wanasema Shakibu achunge hapo asije kumita hao washikaji. Lakini nimependa kwa Diamond Platnumz pia amemsifu Shakibu akisema anampa penzi Zari the Boss Lady lenye kilo za kama 150 hivi lenye uzito wa kwenda. Ndio maana Zari the Boss Lady pia ameweza kuimba ngoma hiyo hapo inaitwa Mapoze. Sasa hivi bana wako fresh tu, hawana baya. Sidhani kama wanaweza akagombana tena. Wamefika sehemu fresh tu, wamekubaliana na matokeo, kila mtu ame move on na mambo yanaenda poa sana. Ukiona watu hawagombani na wameachana, kwa maana hii ni kwamba wame move on na kila mtu ana mahusiano yake, you know, pia so fresh tu ile kiroho safi. Tulizungumza juzi pia kwamba Diamond Platnumz yuko South Africa, lakini ni kama Zari the Boss Lady kamchunia hivi because hawameet tena, tuone wakiwa pamoko. Lakini time hii pia wametushow love ya kutosha tu, tofauti.
Na vile ambavyo mimi naye tulikuwa tunafikiria kwamba hao wanaitwa hao, inawezekana kuna vitu vikawa haviendi sawa bandugu. Yapa inaitwa Hot Chamber, binamu mimi naitwa Samba na sign out bila yapa, then I will be back soon. Tuendelee pia kuzungumza pamoja. Asante, ciao, see you next time.